The playlist.
I got Chemical in the house, you already know, huh? Chemical inakuaje?
Safi, niambie.
Fresh, uko sawa?
Niko poa kabisa kabisa.
Kizazi sana ya? Karibu kwenye show la Kibabe The Playlist.
Shukrani sana sir.
Kuna line nimesikia hapa kwenye VIP, kiuno hakina shanga.
Kweli kiuno chako hakina shanga.
Ulikuwa unataka kuaddress nini sasa?
Kiuno hakina shanga ni kwamba okay, kuna watu wanaamini kwamba mwanamke fulani hivi mzuri labda ni yule ambaye ana vitu fulani kwenye mwili wake. Unajua ile kujiseksisha na nini na vitu kama. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuonyesha kwamba okay, unaweza ukawa msichana bado una shanga, bado una nini, lakini bado ukafanya kitu chako ambacho unaamini kufanya.
Shanga lakini sinakuwa ni mambo ya kama ni kama mila mila, si utamaduni, something like that.
Yeah, of course. Kuna zingine hapana, hapana.
Hujakulia wewe huko?
Yeah.
Yes, kizazi sana. By the way, karibu sana kwenye show la Kibabe The Playlist, yeah. Last time ulivyokuja hapa uliniambia kwamba ilikuwa ndo mmemaliza, actually sio kama mmemaliza, ni kama mlikuwa mko kwenye issue ya management, yeah?
Asante. Yeah.
Na Cha Kuku umempa shout out hapa, lakini ilikuwa ni for good tu, ulikuwa unajaribu kuelezea the situation and stuff like that, yeah? Na ukaniambia kwamba kama vile kuna mkwanja ilibidi yani kama urudi kama kurefund kwenye zile gharama ambazo yeye alikuwa kawekeza kwenye project zenu za zamani kama milioni 10 hivi, sijui milioni 15, something like that.
Utolewe urudi, yeah. Yeah.
Sasa hivi naona vitu vinatoka vingi sana. Nimeona kuna ngoma zinatoka, ma struggling yanatoka, Hero umefanya na kina Stamina na Baraka, ngoma inatoka.
Yeah.
This time tena umekuja na ngoma tena nyingine mpya inatoka, Asali imetoka.
Blue.
Ni kwamba tayari ule mkwanja ulikuwa umeurudisha, ndio maana sasa hivi vitu vinatokea.
Amna, kwa sababu tuliangalia namna ya kumalizana, kwa sababu mimi kiukweli ni kwa siwezi kusema okay nichukue kama milioni 15 au milioni 10 nimlipe kwa muda. Kwa hiyo tukaangalia namna ya kumalizana. Kwa hiyo kulikuwa bado tuna bidhaa nyingine, kwa mfano ile movie ya Wema Sepetu. Kwa hiyo mimi ya akasuggest tumalizane kupitia ile movie.
Yeah.
Na mimi nikaona okay, ni vizuri kuendelea na career yangu kwa sababu movie nimeigiza sawa, lakini mziki wangu bado ndo natamani uende mbele. Kwa hiyo alivyoona tumalizane kwa movie, basi tukaandikishana pale kwamba okay, yeye atajilipa kupitia ile movie.
Oh yeah.
Yeah.
Na ina maana katika hiyo movie wewe utakuwa upate hata 100 sasa.
Yeah, ndo hivyo, ndo makubaliano.
Ndo sehemu ya kwenda kurefund kule na nini.
Ndo sehemu yani ya kuwa huru. Ukiwa ukitaka uwe huru ilibidi nifanye hivyo.
Ukubali na nini.
Lakini kwa sababu ile ni movie yangu bado kuna image ya Chemical, ndio maana unaona nilikuwa na promote, no, na promote nafanya nini, naamini hata kama isiponipa faida leo inawezekana kesho mtu akaona mwingine.
Bado utaendelea kutokea mule. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Na since unaendelea kuipromote itatoka lini?
Movie ishatoka tayari.
Oh yeah.
Iko mtaani sasa hivi, yani wanaenda mtaani kokote ukiulizia Mary Mary.
Na watu wanaipata na nini? Imetoka kimya kimya, haijawa na malaunch wala nini.
Sasa kwa sababu hiyo nilikuwa ni mipango tena ya uongozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa siwezi kuingilia tena. Ya, na yeye alikuwa anafanya haraka iwezekanavyo movie iweze kutoka. Kwa hiyo nilikuwa siwezi tena kuingilia hiyo mipango yake.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo so far so good. Umepata management mpya, ndo maana sasa hivi vitu unaona vinatoka hivyo.
Amna, nakaza tu mwenyewe. Nakaza lakini kuna watu wananisupport kama akina Tambo, akina LilOmmy, akina nani wananisupport hao watu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeona okay, kuna vitu baadhi naweza kufanya mwenyewe kama kwa sababu mwanzo nilikuwa naamini siwezi kufanya kitu mwenyewe. Lakini nikajaribu kwa katika Asali nikaona okay, mbona nimeweza, mbona nimeongea na watu wanapush, akina DJ Slash, akina nani. Kwa hiyo najisupport tu, nikipata chochote kitu nawekeza kwenye muziki.
Oh yeah.
Yeah.
Nimeona pia ngoma zinatoka like kama nilivyokuambia, Asali ndio ulikuja hapa last time tukai blessed. Actually ni moja kati ya ngoma ya kizazi sana, inafanya poa sana, na mimi ni moja kati ya watu ambao
Yeah. Ulishauri pia, kama unakumbuka ulishauri Asali tokea kipindi gani ni wewe?
yeah.
Yeah.
Lakini pia sio kwenye kushauri tu. Moja kati ya watu ambao nimeisogeza Asali Nigeria na Nairobi Kenya, na inafanya vizuri kule kwenye chat za notjustok.com kwenye blog, yeah, kwenye site ya kule na wanaikubali, yeah.
Shukrani sana sana. Thanks a lot.
Lakini ilivyotoka Asali ikaja Struggling, something like that.
Shukrani sana.
Kuna collab tena umefanya na Mansuli Sina Gari, imetoka huko na Stamina na Baraka, hello, yeah.
Na Masuli. Yeah. Yeah.
And this time umekuja tena na Mr Blue, Mjipange.
Yeah.
Ngoma zinatoka faster sana, kama umeamua kufyatua hivi like unatema hizo masongs na nini. Ni kwamba ulikuwa kwa muda mrefu na umekuwa una hasira sana, umepania sana, ndo maana vitu kama vimetoka vingi hivyo.
Kwa mahesabu yangu mimi, hii ngoma ya Mr Blue ndio ilitakiwa iwe ngoma ya pili baada ya Asali kutoka.
Oh yeah?
Umeona? Lakini ngoma ya Struggling ni ngoma ya muda sana ya kitambo, ilitoka kabla hata ya Sielewi.
Oh yeah.
Lakini kipindi hicho nilikuwa bado sijawa Chemical, kwa hiyo kupata ile nafasi. Lakini bado ni ngoma ambayo inaelezea vitu vingi sana ambavyo naona ni vikienda bure si sawa. Kwa hiyo nilipoona okay, watu washamjua Chemical, nikaiachia yani kama kwenye mitandao. Kwa hiyo watu waliweza kusupport kama wenyewe wakaisupport. Kwa hiyo kwa mashabiki inaonekana kama ni kitu kipya, lakini ile ngoma ya zamani ambayo ilikuwa tu kwenye makabrasha yangu, nikasema kwa nini nisitoe? Umeona? Kwa hiyo zikaja project Hello ni ngoma ambayo imevujwa. I mean imevuja.
Ni ngoma ambayo ni sijaivujisha mimi.
Umeivujisha?
Niliamka tu mtandaoni siku nikakuta mtu kani tag, nikaingia kwenye blogs, nikaangalia, nikakuta tayari ishaenda.
Na kwa nini unaiposti sasa?
Nikajaribu, ngoja sasa. Issue kwa hivyo nikajaribu kutafuta namna ya kuwafanya bloggers wa delete ile ngoma, lakini unajua kitu kishafika mtandaoni kinakuwa kishaenda tayari. Kwa hiyo ikashindikana. Kwa hiyo mwisho wa siku tukakaa, kama uliangalia ile ngoma ilivyotoka ilikaa kama siku 3 hivi, hamna mtu yote aliyoposti chochote.
Yeah.
Ni kwa sababu tulikuwa tunajaribu namna ya ku handle ile situation, lakini mwisho wa siku tukaona okay, tayari ishatoka, tutafanyaje? Ndio maana nikatengeneza cover la kawaida kawaida, nikasema okay, at least niipe ile recognition kwamba ni ngoma yangu, lakini ni ngoma kusema kweli ambayo inafanya vizuri na mbele naangalia kuifanyia video.
Oh yeah, I like it. Alikuja hapa Feza Kessy kwenye the playlist, kwenye list ya ngoma 5 ambazo ilitakiwa bonyeze, Struggling aliiweka kwenye list ya ngoma ambazo anazikubali. How do you take it? Unaichukuliaje mtu kama Feza Kessy kubonyeza ngoma yako ya Struggling kwenye list ya ngoma 5 anazozikubali?
Kwanza sikutegemea kama ningechagua Struggling.
Kwa nini kutegemea?
Struggling kama kibishi sana, kwa hiyo niwaza labda atachagua Asali labda nini, lakini
Simsome naye mwenyewe mikato yake.
kwa hiyo nashukuru sana nikiona mtu ana support ngoma ambayo kwangu mimi niliachia tu, lakini watu wakaipenda, nashukuru. Kwa hiyo maana yake anasikiliza muziki wa Chemical, mpaka mtu uijue Struggling, maana yake unafuatilia muziki wa Chemical.
Oh yeah.
Yeah.
Since mimi na wewe Chemical tumeshaongea mambo mengi sana kwenye career yako ya.
Sana, yeah.
So sitaki turudi tena kule kwa sababu hizo vitu tayari tulishazi document, watu wakienda huko kwenye social media situation watakutana nazo.
Yeah.
Now let's talk about your new project. Ngoma umefanya na Mr Blue, Mjipange. Line kwenye verse ya kwanza inasema naishi kwenye maisha niliyoota sasa. Hivi ni vitu ambavyo like so now Chemical anaishi kwenye you're living your dream life, sio?
Inawezekana sijafikia pale ninapotaka kufika, lakini mimi zamani ni kwa kila nikijiangalia kwenye kioo natamani siku niojiwe, niulizwe, hey, ngoma yako unaitoa lini? Unajua ile ngoma yako kali sana. Nilikuwa na imagine kwamba watu wananioji, na imagine kwamba okay, nafanya mziki, watu wanamjua Chemical, kipindi hicho sijawa na jina tayari. Kwa hiyo at least naishi kwenye maisha ambao kidogo niliyaota. Nilikuwa nawaza kwamba okay, siku itafika sehemu fulani.
Oh yeah. Oh yeah. Na kuna line again inasema kwamba you think I'm not cute, baby anaona mzuri. So huyo baby ni Maximizer, ni Maximizer ndo anaona mzuri eh?
Hamna, hamna.
Kiss moja la hatari sana.
Chino.
Eh?
Hamna, hamna, hamna.
Nani anaona wewe sio cute lakini Maximizer anaona wewe ni cute?
Watu wengi wanakuwaga na zile perceptions kwamba Chemical mgumu, Chemical hivi, Chemical unaweza mtu akakudate kweli, Chemical sijui. Kwa hiyo mimi najaribu kumwambia mtu okay, wewe usiponiona hivi mwenyewe mimi ni msichana na babes na nini. Kwa hiyo yeye mpaka ameamua kuwa na mimi ananiona I'm cute. Kwa hiyo fresh tu, usiponiona sijui Chemical yuko vipi fresh.
So ni Maximizer au situation yako ikoje wewe na Maximizer? You guys friends with benefit au mna date?
Amna, ni tunafanya kazi pamoja.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hiyo line ya baby ananiona mimi mzuri, who are you referring to anyway?
Babe yoyote yani atakayekuwa naye.
Who exactly?
Huyo ni babes bana, yani huyo ni babes. Tamtaja siku.
Chini ya maji. Sije tukaanza kushangaa huko tena, tumeamka Instagram tukaanza kuona viclip tena vinatembea.
Chini ya. Sasa vile vitu usiviongee.
Eh. Hatari sana. Again tuna skip mpaka verse ya pili ambayo hii verse ya pili ni controversial kidogo ya utata. Kuna line ambayo unasema like kuna line kama vile umempitia Tammy ambaye anajiita baddest, na kuna line tena hiyo hiyo umempitia Rosa Ree ambaye anajiita goddess. Umesema eti mabaddest sifanyi for fame nionekane side chick na vitu vya namna hiyo. Na umesema like kwamba wanachana chana tu hawa goddess, alafu kama ukawa umesonya hivi eti mabaddest. Goddess Rosa Ree umempitia, Tammy the baddest umempitia. Mna issues we na Rosa Ree na Tammy, ndio maana wamehusika kwenye hapa verse ya pili
Hapana, hapana. Lakini unajua kwenye hip hop sasa, kwenye hip hop kwa wasichana kuna kwa hata kwa wanaume kuna watu wanajiita ma king, kuna watu wanajiita kwa wanawake ma queen, ma goddess, ma baddest, ma best, sijui nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nijaribu kuchukua yale majina ambayo nayasikia sana kwenye muziki wa hapa nyumbani na nje.
Ambayo yanakustress.
Ni stress hata kidogo. Unajua muziki lazima uchangamke kidogo, unajua. Kwa hiyo wewe unajua hip hop ilivyo. Hip hop iko hivyo kwamba okay, saa nyingine ukijizungumzia unajiona kama wewe you are on top of everyone, unajua that's hip hop. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachangamsha kidogo, kuchangamsha.
Kubrag nini, attitude kidogo.
Yeah, ndio hivyo, that's hip hop. Alafu ukiangalia mimi muziki wangu mwingi umebase kwenye mapenzi. Kwa hiyo muda mwingi watu ni mara chache sana kumsikia Chemical akichana hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikifanyaga hivyo naamua kufanya ile Sana.
Kwa sababu hata chorus pia yenyewe inasema nyie wadada mjipange, it's like kama vile umewapania hawa.
Hawa dada.
Chorus inasema hivyo.
Yani pale na chachu kama ndogo hivi, kwa hiyo inabidi iongezeke, wajipange.
My goddess, my baddest.
Wote.
Kulikuwa kuna issue yoyote ambayo labda mmeshawahi kuzinguana na Rosa Ree, kupishana kauli, I mean kauli au Tammy pia?
Sijawahi kuzinguana na female rapper yoyote, lakini nachoweza kusema mimi mwenyewe nishachanwa sana kwenye nyimbo zao sana. Kwa hiyo yani mtu kujiongelea ni kitu cha kawaida. Kuna mtu anachana anasema nyie ma queens, sijui you are the queen I'm the nini. Kwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mwenyewe nishachanwa sana. Mimi nishawahi kuchanwa na mtu akanitaja kabisa hadi jina fresh tu, lakini muda mwingine unaona ni kitu ambacho kinachangamsha muziki. Yeah.
Kwa hiyo hii unataka kuniambia ni beef mpya kwenye industry?
Hapana, hapana. Hiyo itakuwa inaanzishwa hapa, hamna. Hamna beef. Yani ni muziki.
Kuna labda Rosa au Tammy walikugusa baada ya hii ngoma kuwa imeshatoka? Najua definitely wameshaisikia.
Hapana, hajanigusa mtu. Hajanigusa mtu kwa sababu haiwahusu.
Goddess iko kabisa pale kwenye inaitwa nini ile profile ya IG.
Sasa gani?
Tammy ukienda kwenye profile ya IG ni ID ambazo watu wanazitumia kwenye mchezo.
Ah, kumbe mani. Ah, okay. Ah, okay. Basi sawa, inabidi wakasikize ngoma afu wanijibu.
Hivi ikitokea kama like najaribu kuimagine ya ikitokea Tammy akahitaji mdundo huu na pia Rosa naye akahitaji mdundo huu, utakuwa free kuwapa ili na wenyewe warudishe?
Kabisa, kabisa. Kabisa, fresh.
Utakuwa cool with it?
Fresh kabisa. Kwa tunaenda kufanya kama kawaida.
Ikipigwa show ya pamoja? Kizazi sana.
Kizazi fresh kabisa.
Kati yao wewe nani ambaye ni threat?
Hamna iseni, Chemical mwenyewe.
Haya, kizazi sana. So Chemical, fanya kama una bless ngoma yako na kama una mchongo wote unataka kushare kwa fans.
Hey, yo, it's Chemical, Chemical, Chemical Flows, Chemical mingi mingi, mwana Lubao, na kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya the playlist natambulisha ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Mjipange featuring Mr Blue. Nenda kaisikilize, na zaidi ukitaka kuiona nenda kwenye bio yangu ya Instagram, natumia chemical_tz. Soon video itakuwa njiani.
Yeah, kizazi sana. So soon video itakuwa njiani. How soon?
Video iko tayari, Jumatatu inatoka.
Kizazi, I like it. Na baada ya hii hapa itakuja collab ya nani? Maana this time umepania.
Tunaangalia zipo kwa sababu, lakini ndo tunaangalia kwa.
Na uona 2018 ni kama mwaka mzuri hivi kwa Chemical, the way ambavyo speed yako inaenda.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Keep up the good work, yeah.
Thanks a lot.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, for the very first time, kwa mara ya kwanza right here, Times FM kwenye show la Kibabe the Playlist. Chemical yuko na Mr. Blue, Mjipange, playing right now on your radio. Mepania sana. You went so hard on this one.
Biti kwanza ameua sana Bea. Kwa hiyo Bea alikuwa aliniita tu Chemical njoo chukua biti lako. Kwa hiyo nilipofika pale nikasema okay, ngoja nichukue biti, nikaandika. Akasema wewe biti kama ile andika hapa hapa. Kwa hiyo tukaandika kwa hiyo biti, lakini ilikuwa lina vibe sana, ndio maana nikafanya kitu kizuri.
Yeah.
Yeah.
Naisikia hiyo. Anyways, tumeshapiga mastori kibao ya kutosha guys na Chemical. So umesema kwamba like soon video itatoka.
Yeah.
Unaweza ukashare social media situations zako, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, yoyote ile ili washikaji wa kucheki ya.
Okay. Video itatoka Jumatatu, kwa hiyo hakikisha sasa hivi unaenda kusubscribe YouTube channel, natumia Chemical Official. Nenda ukasubscribe, lakini pia endelea kusikiliza mdundo. Shukran sana kwa lilOmmy, shukran sana Times FM, DJ Slash na kwa wote wote mnao ni support. Keep on supporting Mwana Lubao.
Yeah, kizazi sana. So yes guys,
lilOmmy App ni application mpya kali ya kijanja kwa wajanja. Inakudondoshea video za moto, ni exclusive interview za mastaa, kuna habari za burudani 24/7. Unaweza kutazama live matukio ya burudani mubashara kwenye smartphone yako popote ulipo. Sikiliza radio Times FM saa 24. Sehemu ya exclusive inakuwekea interviews na video za moto ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwenye app hii kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, tunasomana na mafans. Popular videos ni uwanja wenye video zilizo trend na kutazamwa sana, vyote na zote kwenye sehemu moja. lilOmmy App sasa inapatikana kwenye Android device 2, Google Play, na ina vitu vya moto. Unaweza kushare na friends zako ukawachana mchongo huu. lilOmmy App namba 1 kwenye trending app kwa sasa. lilOmmy App, pakua, jilie utamu.